Kwa jina naitwa Ichikaeli Malisa, ni afisa habari wa Halmashauri ya Mji Njombe. Halmashauri ya Mji Njombe tunatarajia kupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 17 mwezi Juni mwaka 2024. Na kuelekea sasa mapokezi ya Mwenge wa Uhuru katika halmashauri yetu, ofisi ya mkurugenzi wa Halmashauri ya Mji Njombe tumeandaa wiki ya huduma kwa mteja, ambapo tutatoa au tumesogeza huduma karibu na wateja wetu zaidi. Huduma zile ambazo zinapatikana makao makuu ya ofisi ya mkurugenzi Lunyanywi zitapatikana eneo la stendi ya zamani kuanzia leo tarehe 11 mpaka hadi tarehe 17 ya mwezi Juni mwaka 2024. Huduma ambazo zitatolewa hapa ni huduma zote ambazo zinahusu masuala ya ardhi, kwa maana ya kushughulikia hati, lakini changamoto mbalimbali ambazo ni za ardhi, lakini kulipia kodi ya pango la ardhi. Kama tunavyofahamu, wizara ilitangaza kwamba wateja watapaswa kulipia mpaka hadi kufikia tarehe 30 Juni, na baada ya hapo watatozwa faini. Kwa hiyo sasa huduma imesogezwa hapa karibu. Wale wote ambao wanahitaji kulipia kodi ya ardhi, lakini wenye maswali mbalimbali ambayo yanahusu kero za ardhi waweze kufika hapa na kupatiwa huduma. Lakini tutakuwa na dawati la malalamiko ambalo tutakuwa tunapokea malalamiko ambayo yataenda kutafutiwa ufumbuzi. Lakini kuna dawati ambalo linahusika na uandikishaji wa vitambulisho kwa wajasiriamali, kwa maana ya machinga, bodaboda, bajaji, wote watakuwepo hapa kwa ajili ya kufanya hilo zoezi la uandikishaji wa hao wajasiriamali. Lakini mbali na hapo, kutakuwa kuna huduma nyingine za afya, upimaji wa afya bure kwa wananchi, ambapo kutakuwa na upimaji wa VVU, kutakuwa na upimaji wa pressure, lakini kutakuwa kuna ushauri na saa ambao utakuwa unatolewa hapa. Lakini pia elimu ya lishe itakuwa inatolewa kwa wananchi, hasa hasa kuzingatia lishe bora kwa watoto ili kuweza kuendelea kupambana na udumavu ambao upo katika mkoa wetu wa Njombe na halmashauri yetu ya Njombe pia. Lakini mbali na hapo, kuna masuala ya kodi pamoja na leseni za biashara. Huduma zitatolewa hapa kwa wale wafanyabiashara ambao wanahitaji kulipia leseni, tunawakaribisha hapa waweze kufika kwa ajili ya kulipia leseni zao. Lakini wana maswali yoyote yale kuhusiana na huduma zozote zile ambazo zinatolewa na ofisi yetu ya biashara waweze kufika hapa. Wale wote ambao wanadaiwa kodi ya pango, tuna rasilimali zetu za halmashauri. Lunyanywi tunafahamu kwamba pana umbali kidogo na gharama, tunawasogezea huduma hapa karibu waweze kufika, waweze kulipia kodi, na ukizingatia kwamba tunaenda mwisho wa mwaka wa fedha, kwa hiyo ni vyema kila mtu au kila mfanyabiashara akaweza kulipa kodi yake kwa wakati ili kuepuka usumbufu ambao unaweza ukajitokeza kwa mwaka ujao wa fedha.
Naitwa Rainel Mwanyika, natokea kata ya Wemba katika wilaya ya Njombe mjini, mkoa wa Njombe. Nimefika hapa kwa lengo kubwa la kupata huduma ya cheti cha kuzaliwa, kwani imekuwa ni changamoto katika shughuli zangu nyingi, na nashukuru sana huduma hii kufika hapa, kwani tutarahisishia sisi kuweza kutimiza majukumu yetu na pia kuondoa migongano mbalimbali tunakutana nayo katika mashughuli mbalimbali. Nashukuru sana halmashauri kwa kufanya jambo hili, kwani inarahisisha huduma hii au utendaji wa hii huduma, pia kutapunguza msongamano wa watu kufuatilia ofisini hizi huduma. Ni bora akifika hapa kwa urahisi na kupata.
Naitwa Edmund Bruno Kipanga. Nilipata taarifa ya kwamba kila Mtanzania ana haki sasa kumiliki makazi, kwenye makazi anayoishi ana haki ya kumiliki. Na mimi nimehamasika, maana naishi, nina ardhi, nina nyumba, lakini naona kama bado sijakamilisha. Na pia hati naona kama ina faida nyingi kumkomoa mtu hata kimaisha. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nahitaji nipate umiliki wa makazi yangu. Maoni yangu mimi kwamba wafike, wasisahau, sababu sisi tuna mtindo wa kudharau. Serikali ikitangaza kitu fulani, labda wanadanganya, sio nini, mwisho wa siku ikija kutokea wanasema kumbe ni sahihi. Unapokuja kufuatilia tayari zoezi lishakamilika. Inabidi urudi kwenye gharama zile za mwanzo kwamba ni kusafiri kwa gharama, labda leo kuna kuandaa hati hapa, kuna punguzo. Mwisho wa siku mpaka inakuja inafunga hiyo huduma, unaanza kulia kwamba unajua. Na sisi wananchi tunakuwa ndio kwanza tunakuwa tunachochea migogoro ya ardhi. Sasa hivi tunatoa kwamba mawaziri wetu wanapambana. Sasa waziri wetu ulionaye sasa hivi anapambana kutatua migogoro. Kuna watu tunaona kwenye vyombo vya habari Hapo kuna watu walishanyang'anywa ardhi miaka hiyo, leo hii unakuja unapata haki. Hata kama mtu ametafuta haki yake akiwa kijana, sasa hivi amekuwa mzee, mwisho wa siku anapata haki yake. Kwa hiyo sisi sasa chimbuko lile linalochimbukia sasa hivi tusiwe chanzo cha kutafuta migogoro ya ardhi wakati tunajua pa kuitatua na serikali yetu inatusimamia. Kwa hiyo nafikiri wananchi waje, tuungane, tuisaidie serikali na sisi wananchi wenyewe tuwe kwenye umiliki halali.
Kwa hiyo tunawaalika vijana wajasiriamali kuja kutoa huduma hapa katika stendi yetu ya zamani, wenye biashara ndogo ndogo, lakini biashara za chakula kwa kipindi hiki ambacho tutakuwa tuko hapa. Lakini siku ile sasa yenyewe ya mkesha, watu waitumie kama ni fursa, waje wauze vitu. Kama una beseni lako unauza ni karanga, korosho, una maji ya kunywa, una nini, shughuli zitakuwa ni nyingi na watu hapa watakuwa wamejaa. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana kuweza kujipatia kipato. Kwa hiyo tuwaalike sana vijana kuja kushiriki katika mkesha huu, na niseme tu kuanzia asubuhi ile siku tarehe 17, wakati wengine tukiwa tuko tunasubiria kwenda kupokea katika miradi hapa stendi, shughuli zitakuwa zinaendelea, burudani itakuwa inaendelea hapa katika stendi ya zamani. Kwa hiyo watu watakuwepo na watu watakuwa wanahitaji huduma. Kwa hiyo tuwakaribishe sana vijana, hii ni fursa ya kipekee.